Mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam umeeleza kufanikiwa katika kudhibiti vitendo viovu ikiwemo uhalifu ambao hapo awali ulikuwa ukiwasumbua wakazi wa mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Charles Timbuka amesema mafanikio haya yametokana na ushirikiano baina ya jeshi la polisi na wananchi kupitia ofisi ya serikali ya mtaa.
Hali hii tulidhibiti baada ya kuweza kuwafikia wahusika mmoja baada ya mwingine kupitia vijana wenyewe, wazazi wao na ushirikiano wa wananchi kwa ujumla.
Una wito gani sasa kwa wananchi ili matukio kama hayo yasiweze kujirudia?
Kubwa zaidi kwanza niseme tu ni amani, upendo na mshikamano na umoja ndani ya mtaa. Hiyo ni silaha kubwa ya kuweza kufanya mtaa ukawa na amani katika mtaa wetu. Na vile vile ni kiasi cha kujituma kufanya kazi. Tuache kukaa vijiweni vijana, tuwajibike kwa namna moja au nyingine kuweza kudumisha amani na upendo katika mtaa wangu.
Mmejiwekea mkakati gani iwapo yatajirudia matukio hayo?
Mikakati tuliweka ni mikakati mizito sana. Kwanza kubwa tuliweka kwamba endapo tutabaini vijana kuwa katika mazingira kama hayo, huwa tuna adhabu ndogo ndogo za kupeana, zinaweza kwanza kuonyana na adhabu ndogo ndogo, na vile vile kufika katika vyombo vya sheria.